Nao wadai wanipe hela zangu. Mwanamke amenikimbia. Mimi nifanyeje? Mungu nisaidie. Hata rafiki yangu naye simuoni, hao amenitenga. Acha nimpigie kwa. Mungu wangu. Takuona kwenyewe nadra. Hata hela ya kupiga maisha. Ndipo. Subiria nipigie kwanza. Halo? Uko wapi ndugu yangu? Mnaomba uje hapa nyumbani jamaa, semi hapa sielewi nyumbani. Nakuomba, sio shida kubwa, ila we njoo. Unaweza ukanisaidia. Haya, nashukuru ndugu yangu, nashukuru. Njoo njoo. Mungu nisaidie, huyu akija labda mambo yangu yatakwenda sawa. Ah, ndugu yangu, umefika?
Ah, bora. Vipi? Karibu salama.
Vipi? Nilikuwa na mawazo mengi.
Ah, mawazo gani ndugu yangu?
Yaani nakusubiria muda mrefu.
Ah, najua.
Ngoja nikuchukulia angalau kakiti upumzike hapo.
Ah, chukulie fanya mchongo basi nichukulie kakiti angalau. Ah, lakini kuna nini lakini?
Sawa ndugu yangu. Maisha haya.
Najua nilikuwa nimelala pale nyumbani. Shemeji nasikia ananiamsha kwamba simu mshikaji wake anakupigia simu.
Nilijaribu kutafuta nikakuta hata salio lenyewe sina.
Ah, isee, mshikaji kuna nini?
Kaona nikubipu ndugu yangu.
Eh.
Mi bana, sasa hivi ambacho kimenikuta.
Mm.
Maisha yangu wewe mwenyewe hali yangu unaiona.
Naiona ndugu yangu.
Mwanamke amenikimbia.
Eh, tena.
Hali yangu ni ngumu. Sina pa kwenda.
Mm.
Hapa ndo kwangu. Nikijaribu nikifikia kwenda mjini penyewe pagumu. Sasa cha kufanya nilichofikiria mimi, bora niende kwa mganga.
Mm.
Nitakuwa nimeibiwa nyota.
Ah, sasa mganga ndugu yangu. Hivi vitu unaonaje mwangu tukipeleka kwa Mungu kwanza?
Kwa Mungu sawa. Mungu mwenyewe anasema, ndugu yangu anasema kwamba akikusaidia na nguvu zako uweke.
Sababu ndugu yangu kwa kweli hapo kwenda kufanya maamuzi ya haraka ya kwenda kwa mganga bila kumshughulisha Mungu aisee, itakuwa kazi ngumu. Maana
Sasa hapo ndugu yangu, hapo ndio tunapopingana sasa. Mimi nimekuita, mimi nilijua utakuja kunishauri kwamba niende kwa mganga nisafishe nyota yangu. Mimi nyota yangu imekuwa mbaya sasa hivi. Mimi nimekuwa na hali ngumu.
ila ndugu yangu sikia sasa, moja fanya mchongo mmoja. Wewe fanya hivi, Jumapili kama unajiamini, kwanza usiende kwa mganga. Jumapili ikifika twende kwa Mungu kwanza, uone atakuwa kama wiki moja atakushushia baraka gani.
Sasa unaonaje?
Alafu hapo sikia sasa nikuelekeze. Baada ya hapo ukiona maamuzi yamekuwa magumu, wewe cha kufanya unafanya maamuzi yako. Ila mi ninachokushauri, Mungu hatoi riziki kwa siku moja. Ukienda pale kwa mganga, najua mganga atakuwa hali ngumu na atakupa masharti magumu. Masharti hayo sasa ndio utakuwa hapo umefeli. Najua utatoa nanilii nyingi, atakupa vitu vingi, atakwambia kwamba wewe unaleta 100,000 milioni ngapi, lakini ukienda kwa Mungu ukamtolea sadaka hata kama ni buku, anaisikiliza. Unatoa nanili yako, utaona kama wiki moja atakufanyia kitu gani.
Hapa nimeyakanyaga. Sasa ndugu yangu mimi bana, mimi nashukuru. Nashukuru kwa ujio wako hapa. Na ulichonishauri mimi nitakifikiria, ila kwenda kwa mganga hapa na hisi sitotoboa. Angalau Niende kwa mganga penye nisikize masharti yao. Mimi hata yani Wewe ndugu yangu bana, wewe tutaonana bana, mimi ngoja.
Sasa hapo ndugu yangu. Haina shida ndugu yangu. Ngoja mimi niende nikamsikize.
Ah bana, mimi nashukuru bana. Nashukuru kwa ujio wako.
Asante sana. Asante.
Ah, mimi ngoja niwe nimetulia hapa.
Haya, poa.
Nisikilizie kwanza.
Haya.
Haya. Wadamu wengine bana, kazi. Sasa mimi niende kwa Mungu wakati hela hata sadaka sina. Kwa nini siende kwa mganga kapata hela ya kura? Mbavu zangu. Hata rafiki yangu mwenyewe nao zidi kuambia hawanielewi. Kienda kwa baba kabisa, yeye naye ndo mlokole. Sasa mimi liwalo na liwe. Mungu utanisamehe, na hizo ndo nguvu zangu nimeongezea, utanisamehe. Bora niende kwa mganga nijaribu penyewe. Na njaa yenyewe inauma. Maisha kweli utayatoa kweli. Humu ndani hamna hata kiporo humu. Sasa mimi nianzie wapi? Niende kule sasa kwanza. Niende kijiweni. Naitwa kijiwe Nongwa. Nitaangalia na kiporo. Mawazo mengi hadi nasahau hadi simu. Hebu nisaidie.
Mjarabi,
Mkuu.
Naona kuna mgeni huku.
Sawa mkuu.
Njoo muangalie ili umpokee.
Ndio mkuu, nishamuona.
Unamuona huyo?
Ndio nimemuona.
Nenda ukamwelekeze, ukamlete mahali hapa.
Sawa mkuu, naenda. Sawa mkuu.
Usiogope kijana, mimi ndiyo njia sahihi ya huko unakotaka kwenda. Njoo, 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 njoo.
Karibu kijana, karibu kijana. Najua una matatizo. Kaa utulie. Hapa ndo umefika kwa Mkunikuni. Tulia, tulia, usiwe na shaka. Kaa utulie, kaa utulie kijana.
Nimekuja kwako mimi na shida, naomba unisaidie. Mimi kiukweli mganga, nyota yangu imeibiwa, nyota yangu imeibiwa, nimepigwa umaskini. Nilikuwa na pesa, nilikuwa na mali, ila vyote vimeisha. Naomba unisaidie kurudisha nyota yangu mganga.
Hapa umefika kijana, umefika, jisikie umefika hapa.
Ndio.
Namshukuru aliyekuleta mahali hapa.
Nisaidie.
Kwanza nikuweke kwenye mzani, nikuangalie matatizo yako.
Unisaidie. Ndio mganga.
Sawa kijana?
Ndio.
Kijana,
Ndio.
shida yako nimeiona.
Ndio.
Una matatizo kweli. Matatizo yako nimeshayaona.
Ndio.
Uko tayari kufuata masharti?
Niko tayari.
Na masharti machache. Sharti la kwanza ni kutoa kafara. Uko tayari kwa ajili ya kafara?
Ndio.
Uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Upo tayari?
Ndio.
Leta mzani huo. Nitakupa kisu, utachoma humu kwenye maji. Upo tayari? Natakiwa kuchoma humu kwenye maji kwa ujasiri. Toa kijana. Hongera kijana,
Ndio mganga.
umekuwa jasiri. Sharti la pili, nitakupa dawa uende ukaoge kwenye maji yanayotiririka, halafu urudi. Nenda ukaoge.
Ndio.
Sharti gumu ya kwanza. Humu kwenye beseni nimechoma nini? Na mbona hajaniambia? Halafu hii dawa amenipa nini? Hapana, takuwa na kitu. Ngoja nikamsikilize.
Kuja kijana. Hongera kijana. Hongera. Naona umeanza kufanikiwa hapa. Utafanikiwa kijana. Na ujisikie. Sasa utatoka hapa na utaondoka. Naona njia zako zimekuwa nyeupe. Utaondoka, utakuja hapa baada ya miezi 3. Sawa kijana?
Ndio, nakuelewa.
Na utaleta vitu vifuatavyo ambavyo ni vitu viwili. Sawa kijana?
Ndio.
Kitu cha kwanza utaleta siafu mweupe. Siafu mweupe kijana.
Sawa.
Cha pili utaleta meno mawili ya mjusi.
Sawa, nitapambana.
Utaleta meno mawili ya mjusi ili uendelee kuimarika kijana. Sawa kijana? Haya kijana. Gundo.
Mkuu.
Peleka huyu kijana.
Sawa mkuu.
Kamwelekeze njia sahihi.
Sawa mkuu.
Ya kwenda kwake.
Sawa mkuu.
Haya mpeleke.
Wa kijana amka.
Nenda kijana, nenda, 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 nenda.
Niingie kijiweni. Ni kama atapata kazi leo. Ah, wewe nani tena? Baba? Halo? Nani? Alikuwa anaumwa?
Ah, basi ngoja nijiandae sasa hivi nije. Ah, ili bara lingine tena. Bara kwa jahili. Matatizo. Kuja matatizo. Kila muda matatizo. Au ndio ile. Hapana, ngoja ni. Au pameshabadilika. Ishi bila mwanamke penyewe ni kaa. Alhamdulillah. Mimi mbona nimekuwa mkosi kila siku. Mbona mganga kuniambia kwamba yule ni dada yangu? Nitafanyaje? Pesa nimekosa. Dada yangu nimempoteza. Nafanyaje mimi? Mbona mimi nimekuwa matatizo kila siku? Hapana, ngoja nipigie Vani kwanza. Oh, Vani ye. Wali mambo vipi? Uko wapi? Njoo hapa magetoni kwangu basi chapo hapa. Hapana, wewe njoo. Yakija wewe. Sijui kama tena atanielewa, ananiletea habari zake za urokole.
Ah, vipi?
Ah, najua.
Ah, Mr. Diego.
Kama kama.
Habari?
Mishi.
Za miaka.
Za siku nyingi.
Ah, shwari ndugu yangu.
Karibu.
Ah, naona umesharekebisha.
Eh.
Ah, shemeji vipi?
Ah, yupo.
Ashakuja?
Eh.
Ah, see.
Ah, za siku man.
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Ah, bana mimi ndugu yangu siku ile kama nilivyokuambia. Siku ile mimi niliamua kwenda kwa mganga.
Eh? Kwa mganga?
Nilienda. Lakini sasa masharti ambayo nilipewa kule, hata ingekuwa wewe, sijui kama ungetoboa.
Ah, si rafiki yangu.
Wewe meno mawili ya mijusi utayatoa wapi?
Meno.
Meno. Na mpaka sasa hivi mimi sijafanikiwa, japokuwa kuna baadhi ya nani nimefuatilia baada ya masharti, baadhi ya masharti mengi. Nimebakiza masharti mawili tu. Lakini bado sijafanikiwa chochote. Humu ndani humu. Wallahi hata unga hamna. Hata unga hamna humu ndani.
Ila sikia rafiki yangu Diego. Diego rafiki yangu Diego. Nakwambia, nilikwambia lakini ushauri wangu. Kia kushauri mwangu. Tuelekee kanisani tena. Mimi msimamo wangu uko pale pale.
Sasa umeanza habari zako tena.
Hamna, si habari zangu. Sasa wewe sikia, meno ya mjusi utayatoa wapi? Meno ya mjusi.
Sio nakwambia kwamba hapo ni shauri nitapataje? Niendeje ili mimi kitusua naona tusua hapo.
Mimi rafiki yangu nikishakwambia kwamba usiende hapo, nakupa njia nzuri ya kuelekea kanisani. Twende kanisani ndugu yangu. Kwa mara ya pili nakwambia twende kanisani.
Ah, mimi kwa mara ya pili nimeyakanyaga tena. Sasa hapo ndugu yangu cha kufanya. Ah, mimi ngoja basi niende kujifikiria. Maana mimi ila siku nyingine nikikuita uje na mawazo mengine. Au wewe mimi nitakupigia simu.
Ah, sasa ndugu yangu. Ila wewe kuwa makini ndugu yangu. Sasa
Nipo makini lakini habari za urokole sasa hivi hamna.
Ya one day yes. For another time ndugu yangu utanikumbuka sana. Yaani utanikumbuka kwa nilichokuwa nakushauri.
Utanikumbuka.
Okay, thank you brother.
Haya, haina shida noma.
Okay.
Ngoja mimi nielekee kule. Nilikuwa naenda pale center nikaangalie mke wangu anasemaje kule.
Sawa.
Sawa.
Hamna shida. Tupo wote.
Tushirikiana ndugu yangu.
Haya. Haya poa. Sasa hapa nimuite nani? Baba mzazi, mama mzazi? Kama huyu nakuja niletea habari za walokole, nitatoboa pumbavu zangu. Na nani nyinyi? Za nini? Nani wewe? Nikachote maji kwanza hapa, labda nioge. Siku kuradi uza uza asubuhi. Asubuhi bana. Makucha.
Basi nenda ukatubu kakaangu, utasamehewa. Basi nenda ukatubu kakaangu, utasamehewa.
Sasa mimi nifanyeje? Hata aibu zangu imetupa huko. Fanyeje? Nauza kila muda, kila muda. Nitafanya nimpigie Vani. Nimwambie ukweli wa kila kitu kabisa. Maana hapa taendelea kuteseka mimi peke yangu. Kwani niende mimi mwenyewe. Kiwe kumsubiria. Kwani ah, shwari ndugu yangu. Kwanza njoo njoo. Ah, ndugu yangu. Ah, mimi kitu ambacho yani kitu ambacho sielewi mpaka sasa hivi.
Najua umenishtua lakini Diego.
Ndio, nimekushtua lakini utanisamehe.
Maana mimi nimekuwa ni mtu wa mauzauza kila siku. Kila siku nimekuwa ni yani tangia siku ile nilipokuambia kwamba nimeenda kwa mganga. Mganga aliniambia kwamba mimi nitoe kafara. Na nilipotoa kafara kumbe niliyemuona ni mdogo wangu. Ndio hivyo. Mdogo wangu juzi napata taarifa amefariki na wewe mwenyewe unajua nilikwambia.
Ila rafiki yangu nilikwambia mara ya kwanza nikakuelezea ukaona mimi mjinga, mara ya pili nikakuelezea ukaona mimi, ila nikakuacha, ndo nimekuambia kwamba ipo siku utanikumbuka.
Ndio sasa wewe kwamba kutenda kosa sio kosa. Sasa nikurudia. Ila mimi nilichokuwa naona nisaidie kitu kimoja. Najua umeshanisaidia mimi. Mimi mambo ya uganga niachie nayo. Na kwa uganga niache kwenda.
Hapo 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 sasa.
Mimi nilichokuwa naomba Jumapili nipeleke kanisani. Nipeleke kanisani na mimi. Labda mniangalie kama Mungu atanisamehe. Lakini yaani nimeshateseka sana. Kuma usiku silali unavyoniona hapa. Nilikuwa nimeenda kule mtoni. Nakuta masauti ya ajabu mama, kuna mdogo wangu ananitokea. Hadi dumu nimeacha kule na dawa zangu zingine sijui ziko wapi na zenyewe nimeacha. Mpaka sasa hivi ninaponiona nilikuwa natoka mtoni nikaona nikupigie. Labda mimi cha kunisaidia Jumapili nipeleke kanisa.
Uhakika. Sawa sawa.
Mimi nitashukuru ndugu yangu.
Haina shida, nitakushtua.
Fanya kweli wewe.
Haina shida, utanicheki kwenye simu.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Asante bwana.
Haya.
Haya.
Ndio Mungu kaongeza zaidi.
Baadaye. Hapo.
Ah, mwanangu ni aje?
Ah, fresh mwanangu.
Kama kaa.
Kama kawaida mwanangu.
Fresh. Wapi mbona maeneo haya mwanangu?
Wakati zikoje? Mwanangu mimi hapa nilikuwa nimejituliza hapa.
Leo hujaingia kazini?
Kama mwanangu nilikuwepo tu sema kwamba yenyewe hali ngumu kwa hamna kitu chochote huku.
Shwari. Subiria wangu niongee na washikaji hapa.
Ah, poa. Ni aje mwanangu?
Mwanangu.
Shwari kwema.
Shwari kama kaa.
Kama kawa wewe.
Poa, ni aje?
Fresh.
Poa mwanangu.
Eh.
Furu furu.
Mzunguko mzunguko.
Ah, mwanangu.
Mbona vipi, mbona mnakaa hapo?
Tupo mwanangu, mimi nilikuwa naingia kuta jamaa yupo hapa hivi. Hapo mwanangu mbona nani haonekani siku hizi?
Diego.
Yeah.
Diego kweli. Pata visanga vingi siku hizi.
Alikuwaje?
Pake juzi mimi nilikuwa hapo nipigia simu nilikuwa pale kijiweni nilikuwa anafanya kazi kidogo.
Eh.
Nipigia simu kwamba mara ya kwanza alinipigia kwamba amekuwa na mdogo wake.
Eh?
Ise.
Ndugu wako?
Mdogo wake yani yule nataka
Eh.
Kwenda maji aenda msibani.
ya mteremko.
Eh.
Nataka hela za fasta fasta nini?
Za fasta mwanangu.
Kaenda kwa mganga, akanicheki kwa mama wangu, sasa mwangu na matatizo vipi?
Mambo ya sita sita nini?
Hapa na pale hela mwangu hali ngumu. Kaanzaje? Mshikaji, mama twende tupige job zetu, twende kanisani tuwe tunamkumbuka Mungu.
Ya mwanangu mishemishe fulani hivi.
Sasa akasema kwamba mimi hapa ni maisha yanabana. Na mimi kwa mganga. Kumbe alipoenda kwa mganga
Eh.
Eh.
akampa masharti sasa. Sharti la kwanza kusema kwamba tuwe kafara. Alikuwa nani? Alinisia. Kusema kwamba akatoa kafara mara ya kwanza, mara ya pili. Mara ya pili akatoa kafara. Sasa akatoa kafara. Kumbe amemtoa dada yake bana.
Eh.
Ndio hivyo.
Pale mtoa ndugu yake kafara kabisa.
Ya jamaa mweu
Ndugu wake. Kwa
Sasa
sana yani yule jamaa
sasa
mwanangu kabisa hivi.
mweu.
hivi juzi nikutana pale kwa natoka kijiweni pale nakuja mcheki shemeji. Nipigia simu kwamba njoo hapa nikutana pale. Sema kwamba si ndugu yangu. Hela sipati, mauzauza ndani.
Hey.
Si pigia.
Mwanangu hiyo eti kitu anataka utajiri.
Eti mwanangu jamaa anataka utajiri wanangu.
Sawa. Mwanangu hata mwanangu haingii kabisa hiyo.
Mambo gani?
Sasa ukatoa kafara kisa utajiri na unatoa ndugu yako kabisa wa damu.
Sasa hivi hata ana amani ndani.
Eh, mwanangu na wewe kwenda kanisani kwetu umeshindwa kumshauri mwanangu hata angalau mkaenda kanisani mwanangu kwa muomba Mungu.
Yaani mwangu mimi nishamshauri mara tatu, nampa ushauri anakataa.
Eh.
Sasa leo ananipigia simu. Sababu ndo nimetoka huku kwa shemeji naenda nimwangalia, ampigia kwamba nyumbani anaumwa. Sababu mauzauza yake mwangu.
Mwanangu hapa ni bure kukimbizana mauza kama namuona yani, eh?
Yaani mshikaji sasa hivi yani na ndani halali sasa. Mke wake ashakimbia, shasepa.
Anga. Sasa kwa maana ipo mwenyewe kabisa.
Sasa hivi yupo mwenyewe anaenda kumuona,
Ah.
Oa.
anaambia kwamba anaumwa mwangu mimi.
Wewe msaidie umpeleke kanisani. Oa mwanangu, kama vipi?
Mwanangu cha kufanya mshauri kabisa.
Oa mwanangu, mimi ngoja niwahi kazini kama nyewe bado mna stori za jamaa.
Poa mwanangu fresh.
Eh?
Ngoja na mimi niende nikamuone kwanza kama
Poa, haina noma
Ah, mimi mwanangu hapa fresh mwanangu
fresh
mwanangu.
hapa.
fresh fresh mama.
Haya bwana.
Ah, poa poa babu. Ah, basi wangu mida mida basi.
Kwa umenisaidia ndugu.
Yeah. Haya mambo yote yanaenda kuisha. Shemeji atakuja nini fresh? Yaani hapa utatulia, ndani utalala. Yaani hapa ndo fresh, tunaenda kanisani hivyo.
Sawa. Kawaida. Asante Mungu.
Mambo yangu yanaenda vizuri, sasa hivi naishi vizuri, nakula vizuri. Mpaka na ofisi, mke wangu amerudi, rafiki zangu amenirudia wote. Japokuwa naumia kwa kumpoteza mdogo wangu, ila sio mbaya. Mungu asante kwa kunijali mpaka sasa.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ninge